Dozen Selection.
Okay, karibu Dozen Selection. Mimi naitwa Mbunge wa Mchongo. Hii ni Get to Know ya Dozen Selection. You never know, pia tunakupa habari ni perpendicular way. Endelea kusubscribe. E bana KB Mbunge wa Mchongo, nipo na wewe in a perpendicular way. Okay, yule Mr. Headliner e bana, miongoni mwa watu ambao kwa kweli wanashangaza Marekani ni huyu Kanye West almaarufu kama Ye, miongoni mwa mtu ambaye kila kukicha lazima headline kubwa iwepo. Sasa kauli tata za Kanye West almaarufu kama Ye anazoendelea kuzitoa kila uchao zinamgharimu katika maisha yake ya kawaida, kwani amevuliwa shahada ya heshima aliyopata mnamo mwaka 2015 na shule ya sanaa ya Chicago School of the Art Institute of Chicago. Taarifa rasmi iliyotolewa na shule hiyo imeeleza kwamba imechukua hatua ya kumvua shahada ya heshima na kufuta shahada hiyo ya Mr. Kanye West. Na mnukuu alisema kwamba kauli zake dhidi ya weusi, chuki dhidi ya Wayahudi na za uchochezi, haswa zile zinazoendelezwa kwa jamii za weusi na Wayahudi, ni za kuchukiza na za kulaaniwa. Aliendelea kunukuu, alisema kwamba kama jumuiya tunajua kwamba kuna maoni tofauti juu ya shule zetu, yanapaswa kuchukuliwa hatua kwa haraka zaidi, hata kama sisi sote tunakubali kwamba tabia yake haiwezi kutetewa. Taarifa hiyo imeandikwa na mkufunzi wa shule Bi Alice Teni ambaye aliandika taarifa hiyo. Namaliza kunukuu. Kanye West ni moja kati ya msanii ambaye kwa kweli ameingia kwenye headline kubwa wiki iliyopita tu. Alimshauri aliyekuwa ex wake au mama watoto wake Kim Kardashian kumrudia Mungu na kumpangia mume wa kumuoa Kim Kardashian. Hiyo ndio habari kubwa iliyoendelea huko mitandaoni kuhusiana na Kanye West almaarufu kama Ye kuvuliwa shahada ya heshima na chuo cha sanaa Institute of Chicago Arts huko Marekani. Mimi naitwa Mbunge Mchongo, karibu Dozen Selection, endelea kusubscribe kwa habari zaidi.